Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Minha, katika hiyo miezi 12 inayokamilisha mwaka, arba'atun hurum, pana miezi minne mitukufu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuifafanua akasema thalathatun sarda wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Amma thalathatun sard, ama mitatu ambayo imefuatana, fa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Wa amma wahidun fard, ama mmoja ambao uko peke yake, farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajabu. Wakati alipoutaja mwezi wa Rajabu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliusifu kwa sifa la al-asab. Farajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajab. Katika hiyo miezi minne mmoja ambao uko peke yake ni mwezi wa Rajab, ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kisha al-asab ulio na sifa ya kwamba ndani yake kwa miminwa zaidi rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi kama huno. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengineo katika ulama wa hadith, mfano wa Al-Imamu Al-Baihaqi, wamepokea mapokezi kutoka katika masahaba walioipokea hadithi kama hino ya kueleza kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ikiingia Rajab akisema Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. E Mola, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utubarikie katika mwezi wa Sha'ban, na twakuomba utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fungua Sahihu Muslim, hadithi ya Sayyidina Uthman ibn Hakim akimuuliza Sayyidina Sa'id ibn Jubair kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab, na akisema na sisi siku hiyo tulikuwa tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Yani Uthman ibn Hakim asema sa'altu Sa'id ibn Jubair, nilimuuliza Sa'id ibn Jubair an saumi Rajab, kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab. Wa nahnu yawma idhin fi Rajab, na sisi siku hiyo tulikuwa tuko katika mwezi wa Rajab. Faqala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair akasema kunijibu kwa kuwa sa'altu ibn Abbas, nilimuuliza habrul umma Sayyidina Abdullah ibn Abbas suala hilo la kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab. Faqal Sayyidina Abdullah ibn Abbas akasema kunijibu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftir hatta naqula la yasum. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga katika mwezi wa Rajab mpaka sisi masahaba tukisema huyu hafungui tena, atakamilisha mwezi. Na saa nyingine ilikuwa akila mpaka tukisema hafungi tena huyu. Sasa kwa nini mtume afunge? Kwa sababu Rajab yatamayaza an ghairihi min ash-shuhur. Rajab una utukufu wa kando ambao haupatikani katika matukufu katika miezi mingine.